Okay, hi guys, kisa time. Mimi ni binti wa miaka 25. Nipo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ndo mwanaume wangu wa kwanza, ambaye kiuhalisia ndo alinisomesha masomo yangu ya chuo kikuu, ndo alinisomesha kwa sababu mimi nimetokea familia ambayo kidogo uchumi wetu ulikuwa wa chini. Kuna kipindi wakati niko mwaka wa pili nilikuwa maada na matumizi mengine wakati nipo chuo, nikawa nataka kuhailisha masomo. Ndio ikatokea yule mpenzi wangu akasema hivi atanisomesha kwa kipindi ambacho kimebaki. Tulikuwa tunapendana sana. Kwa kuwa alikuwa ni mpenzi wangu nilimkubalia na kweli alifanya kama alivyoniahidi. Yeye ndo alikuwa ananisupport na anilipia ada kipindi ambacho wazazi wangu watapata pesa kidogo, alikuwa anatumia pesa za matumizi kiasi ambacho walikuwa wanajaliwa. Nikasoma ule mwaka wa pili, nikasoma mwaka wa tatu, nikafanikiwa kumaliza masomo yangu. Nilipofanikiwa kumaliza masomo yangu, sikurudi nyumbani, aliniambia tuishi pamoja kwa sababu kile kipindi yeye alikuwa na kazi, anafanya kazi, analipwa mshahara. Akaniambia nisirudi nyumbani, nikae pale kwake. Kwa hiyo tulianza kukaa kuishi pamoja kama mke na mume ambao hatujafunga ndoa kwa mwaka mzima unaelekea wa pili. Baada ya kumaliza masomo yangu mimi nilikuwa nashinda Kariakoo, nafanya kazi za uwinga. Nilikuwa napata kipesa sio kikubwa, lakini nilikuwa najipatia pesa ya kujikimu baadhi ya mambo nikiwa bado naishi naye. Sasa kwa kipindi chote hicho ambacho nilimaliza masomo yangu nikaanza kuishi naye kama mke na mume, tunapika pakua. Nilianza kuona tabia ambazo hazikuwa nzuri. Mwanaume alikuwa ananisaliti, kuna kipindi namsamehe, anaendelea anafanya hivyo. Lakini sasa kilichokuja kuniuma kuliko vyote, alianza kuwa ananicheat, anaweza akaongea na wanawake mbele yangu, ukimuuliza mara zote majibu yake yamekuwa ni yale yale, nilikusomesha usinipangie cha kufanya. Nikawa navumilia. Nimevumilia, akawa anaenda analala huko harudi, ukimuuliza tu jibu lake kubwa limekuwa ni lile, hauna shukurani, nimekusomesha unakuja kunipangia cha kufanya kwenye maisha yangu. Kwa mimi nikaja kuona kama ananifanyia sio fair. Kwa sababu ni kweli alinisomesha, ni kweli alinisaidia, lakini kunisomesha na kunisaidia isiwe chanzo cha yeye kunisaliti na kunifanyia vitendo vibaya, halafu atake nimwangalie tu kwa sababu alinilipia ada yangu ya chuo. Sasa kwenye tafuta tafuta zangu tabia ilizidi. Yaani alikuwa kuna muda anawapa wanawake zake simu wanipigie wanitukane. Sina tena nguvu ya kumuuliza kwa sababu kila ukimuuliza jibu lake ni hilo hilo moja kwamba nilikusaidia, nilikusomesha, unashindwa, unakosa shukrani, mimi nikichiti unanipangia cha kufanya. Kwa swala la kunisomesha yeye limekuwa ndo fimbo kwangu. Kila akinisaliti, akinifanyia kitu chochote kibaya, anasingizia alinisomesha, kwa hiyo niwe na shukrani, niwe na mheshimu, nikae hivyo. Kwa nikutafuta tafuta kwangu mimi nimetafuta pesa ambayo kiuhalisia nilikuwa natamani nifungue biashara. Lakini kwa hatua nilofikia, nimeamua tu nataka nikusanye hii pesa, nimlipe pesa zake alizotumia kunisomesha, niachane naye niendelee na maisha yangu. Nilikuwa na mpango, kuna mtu alinishauri kwamba naweza tu kuondoka kwa sababu hawezi kunishtaki. Mimi sihitaji kuondoka kwenye maisha yake na pesa ambayo alinisaidia. Nataka tu nitafute hiyo pesa, nipige hesabu, nimrudishie kiasi alichotumia kunisomesha hiyo miaka yote miwili, kisha niondokane naye kwa sababu nilikuwa nimepanga awe mume wangu, lakini mpaka sasa hivi siwezi kuolewa naye, hawezi kuwa mwanaume wa ndoto zangu kwenye maisha yangu kuanzia sasa hivi, kwa sababu kama sasa hivi hajanioa officially, kila mara ananitukana kuhusu kunilipia ada na akinifanyia vitendo ambavyo sio sahihi, nikimuuliza ananiambia alinilipia kila kitu akikosea, ukimuuliza alikulipia ada, alikulipia ada. Nimekuwa neno ambalo linajirudia sana. Anaweza akakupiga, ukimuuliza kwa nini amekupiga, sababu ni zile zile zinajirudia kwamba nilikusomesha huna shukrani. Haujakosea kitu, anaweza akakutusi. Maneno yake ni yale yale, nilikusomesha. Kwa neno nilikusomesha na vitendo vya hovyo vimekuwa vinaunganishwa, ananifanyia matendo ya kijinga kwa sababu alinisomesha. Kwa sasa hivi napanga tu nimrudishie gharama alizotumia kunisomesha, halafu mimi niendelee na maisha yangu. Natamani sana kuwa huru, nilikuwa natamani awe mume wangu, tuwe na future nzuri, lakini haitawezekana kwa namna yote, kwa sababu kwa tabia zake nina imani kubwa hawezi kubadilika. Nampenda sana, nilikuwa nampenda, ndio maana nilikuwa naye kwenye mahusiano na namshukuru sana, alinisaidia kwa hicho kipindi chote, lakini kwa sasa hivi sitaweza na siwezi kuondoka na pesa zake. Nilishapiga hesabu ya gharama ambazo ananidai. Sasa hivi nafanya tu process nipate hela ambayo imebaki, nimlipe kisha niondoke nikaanze maisha yangu upya.
Thank you very much.